Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Africa TV, karibu sana katika kipindi chako kipendacho, kipindi cha Ramadhani na Maisha, kipindi ambacho kinakujia muda wakati kama huu wa saa 11 katika nyakati za Afrika Mashariki. Mtazamaji wa Africa TV, kama kawaida yako katika kipindi hichi cha Ramadhani na Maisha kinakujia kwa kuweza kukufahamisha na kukupa mafuhumu ya mada mbalimbali ambazo tunakuwa tunazungumza na kuweza kukufahamisha na kukupa ufahamu au uelewa moja kwa moja katika zile hali tofauti zinazojitokeza katika hali ya maisha, hasa tukiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambapo tutakuwa tunahusisha yale maisha ambayo tulikuwa tunaishi katika miezi mingine na maisha ya sasa, maisha ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ni kipindi cha siku chache sana, kipindi cha siku 29 au 30. Ni inaweza ikategemea ikawa ni 30 au 29 kutokana na mwindamo wa mwezi, vyovyote vile itakavyokuwa. Ama mpenzi mtazamaji wa kipindi hichi, leo tutakuwa na mada moja tu ambayo ni muhimu sana katika maisha yako. Unaweza ukaitenda katika kila siku za maisha yako, lakini katika mwezi huu wa Ramadhani ni haswa kuweza kujihimiza na kuitekeleza vile ambavyo inastahiki kuweza kutendwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni vipi tunaweza kuitenda mada hii? Mada hii ni itikafu na fadhila zake. Leo tutazungumzia mada au uchambuzi mbalimbali katika mada hii na yale ambayo yaitokeza katika kuweza kufahamu masuala ya itikafu. Moja kwa moja, kabla hatujaingia katika swala hili na kuweza kufafanulia na kuwekea wazi, kwanza tumkaribishe mzungumzaji wetu wa kipindi hichi na kuweza kumjua, naye ni kutoka katika maeneo ya Tanzania, maeneo ya jiji la Dar es Salaam, ndugu Omar Ali, karibu sana katika kipindi chetu na jisikie huru kabisa.
Asante sana.
Na kesho inshallah ni mwezi 10.
Mwezi 10, mwezi 20.
Nakusudia ni mwezi mosi yani, au mwezi, kuna yale makumi yale, mwezi moja, mwezi mbili, mwezi tatu. Kuna kama kule maeneo ya vijijini huwa hawahesabu moja kwa moja katika 30. Wengine utawasikia kesho mwezi moja, kesho mwezi ngapi, lakini ukihesabu ukipigilia unakuta kuwa ni mwezi 20 au mwezi kadhaa, kitu kama hicho. Mwanzo nilikuwa sifahamu, lakini baadaye tena kuanza kuelekea au kuuliza ada
Ni ada za watu, yani ada za watu, kila watu wana ada zao katika kuhesabu na kila watu wana mifumo yao tofauti tofauti katika kuhesabu.
mifumo ya Sasa tuangalie katika suala hili la kuweza kufahamu na kuzijua fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini tuko katika kipindi hichi cha itikafu ambapo tukiangalia huko nyuma, tuanze moja kwa moja katika mada yetu. Tukiangalia huko nyuma, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapenda zaidi kukaa itikafu katika ashrul akhir, yani kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, au mpaka pale ambapo alikuwa anafikia umri wa kuondoka duniani. Alikaa mwaka ule, alikaa kutoka yani mwezi 10 mpaka malizia, yani makumi mawili. Itikafu hasa ni nini, ili tuweze tuifahamu na sisi tuweze kudumu katika swala hili la itikafu. Tuje moja kwa moja.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunapaswa turudishe shukrani zetu za dhati kabisa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu bado anaendelea kutupa,
Uhai.
bado wanaendelea Allah Subhanahu wa Ta'ala kutupa uhai, na bado tupo katika mgongo wa dunia na bado tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiwa ni Waislamu. Kwa hiyo hii yote ni taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi hatuna sehemu yoyote katika hili, hatukuandika barua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala wala hatukupanga, bali yote hii ni fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema kwamba mtu ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala hufungua kifua chake anamuongoza katika Uislamu. Tukija tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na siku zinaenda haraka sana.
Ndio.
Wapo wana falsafa mbalimbali wanasema kwamba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja kusema kama zama za mwisho wakati utakuwa unakwenda haraka haraka.
Ndio.
Lakini na ukiangalia kweli ili swala lipo, muda unakwenda haraka haraka. Lakini wana falsafa, kwa sababu falsafa inategemea zaidi ya akili kuliko maandiko. Kwa wana falsafa wanakataa na kupinga kwa nguvu zote hili swala la muda kwenda haraka haraka. Na wanasema yani haingia akilini sekunde ni zile zile, sekunde za zamani na za sasa hivi ni zile zile. Haingia akilini ukasema kwamba muda unakwenda haraka haraka. Kwa hiyo wao wanasema kwamba kwamba muda kuona haraka haraka ni psychology. Saikolojia yako utakavyoipeleka ndio utakavyoona muda unakwenda haraka haraka. Mfano, kwa mtu ambaye yuko busy sana, yani mfano kama mtu uko busy sana tangu asubuhi unaamka una hichi una hichi una hichi una hichi, uko busy sana, muda unakwenda haraka haraka.
Haraka haraka.
Lakini kwa mtu ambaye yuko jela, muda kwake ni mrefu sana yani.
Mrefu.
Kwa hiyo ndio inavyokuwa. Na kwa mtu ambaye yuko katika raha, mtu katika raha anatoka katika hili anaenda katika hili, kutoka katika hili muda unakuwa ni mchache. Kwa hiyo ala kulli hal muda ni unakwenda haraka haraka. Juzi tulianza Ramadhan, leo tuko katika masharif al-Eid. Masharif al-Eid ni yani mwanzoni mwanzoni mwa Eid. Kwa hiyo hatusemi, hatuambii watu Eid Mubarak, lakini tuko katika mwanzoni mwanzoni mwa Eid.
Mwaidi.
Sasa katika mwanzoni mwa Eid, katika mwishoni mwa Ramadhan na mwanzoni mwa Eid, katikati yao kuna i'tikafu. I'tikafu ni nini? I'tikafu ni neno, si neno la Kiswahili, ni neno la Kiarabu ambayo inakuja katika ainun, yani asli ya neno ni ainun kafun faun, yani akafa, unaona, ya akifu, kwamba amekaa, yani akafa maana yake ni kujitenga kwa muda fulani au kujilazimisha na pahali maalum. Akafa albaita, amejilazimisha na kukaa ndani ya nyumba.
Ndio.
Lakini kiistilahan, kwa makubaliano ya wanazuoni wote, itikafu ni kuikusudia msikiti na kujilazimisha kukaa ndani ya ule msikiti kwa muda maalum bila kutoka, kwa ajili ya kutekeleza ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, biniyatin sadiqatin wa ikhlasin, kwa nia ya kweli kabisa na kuwa na ikhlas kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo asiyejua itikafu ni nini, itikafu ni hii. Kwa hiyo tutakuja mbele kuzungumzia muda wake na vitu gani, lakini hii ndio itikafu,
Yani maana hasa ya kuifahamu itikafu ni kukaa katika
ni kukusudia yani msikiti kwa ajili ya kufanya ibada bila kutoka, katika muda ambao unanuia kufanya itikafu bila kutoka, kwa nia ya kweli.
Hakuna sehemu nyingine labda ambayo unaweza ukajiweka wewe mwenyewe kwa ajili ya kujiweka katika mazingira ya kukaa katika itikafu bila ya kukaa katika msikiti.
Pahali ambapo panaitwa msikiti, Allah subhanahu wa ta'ala anasema antum aakifuna fil masajid. Hajasema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala akasema kwamba antum aakifuna fil buyut, kwamba nyinyi mfanye itikafu katika majumba yenu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema musiyafanye majumba yenu kuwa makaburi, mfanye ibada. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam wanasema idha kana al-ashr al-awakhir, kwamba ikiwa katika ashr al-awakhir, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawaamsha watu wake, anawaamsha mkewe, anawaamsha watu wake wote wanakwenda msikitini. Mpaka mara moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikutikana amesimama na mwanamke sehemu kidogo yenye kiza kiza. Watu masahaba wakaanza kufikiri, yani tayari macho yakawa hatujui, la nahkum, ya nahkum bidhahir taban, kwamba masahaba wakaanza kufikiri, yani kuangalia kwa jicho tofauti tofauti. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema niko na mama yenu hapa. Pia hilo ni fundisho ambalo tumelipata katika itikafu, kwamba pale ambapo unaona watu watakudhania vibaya hapa, si vibaya kujitoa kimasomaso. Mtu mwingine anaona umejishuku, ushaona watu wanasema hiyo muda mwingine umejishuku, lakini sio kujishuku.
Ni kuondosha wasiwasi.
kuondosha wasiwasi. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man wadaa nafsahu mawadhi'a tuhma fala yalumanna man asaa bihi dhann, yani mtu atakayejiweka nafsi yake, atakayekuiweka nafsi yake sehemu ambayo ni ya kutuhumiwa, basi asilaumu ambaye atamtuhumu.
Anamtuhumu. Ndio.
Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwatoa watu majumbani akiwaleta msikitini. Kwa hiyo hakuna sehemu nyingine ambapo inaweza kufanywa i'tikafu tofauti na msikiti.
Hebu tufahamishe namna hasa ambavyo unapaswa wewe uweze au mtu yoyote kuweza kukaa katika itikafu. Namna ambavyo mtu atajiweka katika mazingira haya kuwa sasa mimi niko katika itikafu, nifanye vipi yani?
Yani hakuna namna maalum, yani kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba alifundisha ukija kwenye itikafu uje na nguo nyeupe, uje na mto na chai kidogo.
Chai kidogo,
Hakuna namna maalum. Lakini kikubwa kinachotakiwa katika itikafu, uihame familia yako kwa muda na uihame dunia uende msikitini. Kwa hiyo urekebishe kwanza masuala ya nyumbani,
uhame dunia vipi na uko duniani?
masuala yale ya kidunia yote. Yani wewe uwe msikitini kwa ajili ya ibada tu. Manake ndani ya siku 20 weka mambo sawa, pesa zakatul fitri imepatikana,
Ndio.
masuala yote ambayo yanahusu wewe na nyumbani kwako yaweke sawa, ili upate muda wa ndani ya masiku 10 kwa ajili ya kwenda katika i'tikafu.
Ndio. Kinachofanyika hasa katika itikafu ambapo watu wanajikusanya katika nyakati, katika maeneo ya msikiti, watu wengi tu labda, au ni wawili au ni mmoja. Kinachofanyika hasa katika itikafu ni kitu gani?
Kinachofanyika katika i'tikafu ni kukaa msikitini.
Kukaa tu. Yani ukae tu msikitini. Hakuna chingine.
Sasa chingine kila mtu anafanya chake, lakini tunafanya i'tikafu kwa ajili ya kuja kufanya khairati msikitini.
Yani mimi nikitoka nyumbani kwangu mathalan, nikienda msikitini nikaamua kulala tu,
Kulala ni ibada.
nakusudia yani kukaa tu
Kulala ni ibada.
ndio imetosha yani kwa mimi kuweza kufanya itikafu au vipi?
Kulala, Allah subhanahu wa ta'ala sana, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila. Watu ambao wanamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim watafakkaru, kwamba wakiwa wamelala, wakiwa wamekaa, unaona kwamba wanatafakari jinsi Allah subhanahu wa ta'ala alivyoumba. Kwa hiyo zote hizi ni ibada. Kwa hiyo kama umeenda msikitini ukasoma Qur'ani kidogo halafu ukajinyosha hivi, bado uko katika itikafu. Lengo ya itikafu maana yake ni kwenda msikitini, kukaa ndani ya msikiti, ile itikafu. Ama kwa nini tunaikusudia msikiti na si sehemu nyingine? Kwa sababu msikiti ni madhanul ibada, unaona, ni sehemu ambayo ibada hupatikana. Sasa wewe ukaenda msikitini ukashinda umelala tu, somo kali na mambo mengine, hapo unakwenda kinyume na vile Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam Allah anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir. Sisi tuko hapa, tuko duniani hapa, narju Allah. Kikubwa narju Allah. Wa kaifa narju Allah? Unaona vipi sisi tunamtaka Allah, tunamtarajia Allah. Tunamtarajia Allah katika nini? Nahtaju ridha. Sisi tunahitaji radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kigezo chema kwa mtu ambaye anamhitaji Allah. Anamhitaji Allah, anataka radhi za Allah.
Mimi bado sijalijua lengo hasa la mimi kutoka kwangu nikaenda msikitini halafu nikakaa itikafu. Yani lengo hasa ni nini kwenda kukaa msikitini kwa ajili ya itikafu?
Lengo kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ala wa inna fil jasadi mudgha idha saluha saluha aljasadu kullu wa idha fasada fasada aljasadu kullu. Ala, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba hii mudgha ala wa hiya alqalb, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika mwili kuna pande la nyama. Hili pande la nyama likiwa sawa, yani likija likiongoka hili pande la nyama, basi mwili wote umeongoka, na likiharibika imeharibika mwili wote nalo.
Kwa hiyo ndani ya siku 10 hizi katika i'tikafu, lengo la i'tikafu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu i'tikafu ni kalima, ni neno jamii shami, tunazungumza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anakwenda kuutibu moyo, ambao moyo huu ukitengamaa vinatengamaa vitu vyote. Sasa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan unahama mambo yote ya kidunia. Uko nje unazungumza mazungumzo ya kidunia, unazungumza na mkeo, unazungumza na huyu, unazungumza na huyu. Yote haya unayaacha, unakuja msikitini kwa ajili gani? Kwa ajili ya kuutengeneza huu moyo. Angalau unatoka ndani ya unamaliza Ramadhan moyo huu ukiwa umetengenezeka kwa ajili ya kukupa nguvu ya kuingia katika mwezi unaokuja bitaati wal khairat. Kwa hiyo lengo ni hilo, kwenda kuutengeneza moyo, ndio lengo kubwa la kwenda katika i'tikafu.
Moyo.
Na katika faida ambazo tunazipata katika i'tikafu ni hiyo kwamba unaacha masuala mbalimbali ya kidunia, unakuja msikitini, unaacha hili, unakuja msikitini, unaacha ndani ya msikiti huoni vile vitu ambavyo vinaweza vikakutoa wewe vikakupatisha dhambi. Labda dhambi msikitini uitafute wewe, lakini kama hivyo
Na tukiangalia hasa katika masuala haya ya itikafu, na labda tunapoondoka tukiingia katika masuala ya itikafu, labda kuna ibada gani ambazo zingependezwa au zingependelezewa, amali bora au amali gani ambazo zinatendeka msikitini?
yani amali bora msikiti bora katika itikafu. Amali bora yani inategemea ala kaifik, yani wewe mwenyewe kuifanya, kwa sababu hakuna amali ambayo tunaweza kuifadhilisha kuliko nyingine, lakini kwamba kila kitu kukifanya ala hida, unaswali kidogo, unasoma Qur'ani, lakini amali bora ni kusoma Qur'ani na kufundishana ndani ya i'tikafu Qur'ani. Unakuta katika i'tikafu unakuta mtu mwingine Qur'ani yeye hajui Qur'ani, hajui kusoma Qur'ani. Kwa hiyo muda ule ndio muda mzuri wa kufundisha Qur'ani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama. Wapo watu wengine wanafanya tahrifu ya hii hadithi, wanasema khairukum man ta'allama al-ilma wa 'allama. Unaona, hadha tafsirun batil, hii kwamba ni tafsiri batili kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama. Kwa hiyo afdalul amali hapo ni kusoma Qur'ani au kufundishana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema istamaa qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaba Allahi wa yatadarasunahu bainahum. Watu hawakusanyiki katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, wanasoma kitabu cha Allah na wanafundishana, ime wao wanasoma wenyewe na wanafundishana wenyewe. Illa nazalat alaihim sakina, utulivu kwanza huwashukia, waghashatuhum rahma, na rahma huwafunika, wahafathumul malaika, na malaika huwazunguka. Unaona, wadhakarahum Allahu ta'ala fi man indana. Allah subhanahu wa ta'ala anasema sasa hivi Muhammad na fulani na fulani wako katika itikafu, yani Allah subhanahu wa ta'ala anawataja wale katika kikao bora. Kwa hiyo unakusanya katika fadhila za kukaa itikafu na unakusanya fadhila za kukaa katika kikao cha kusoma kitabu cha Allah na kufundishana, na pia unapata fadhila ya kutajwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika majlisi bora, majlisi ya malaika. Na Allah subhanahu wa ta'ala anajisifu na kujifakhiri, na mpaka kwamba katika hadithi nyingine ambayo ipo katika Riyadhus Salihin mwanzo mwanzo tu hapa katika babu al-Ikhlas, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, yani pahali ambapo panakuwepo na vikao kama hivi, watu wamekusanyika msikitini, wanasoma kitabu cha Allah na wanamdhukuru Allah na vitu vingine, malaika hujipanga kutoka pale. Hadithi sahihi kabisa, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume sallallahu alaihi wasallam hazungumzi kwa matashi ya nafsi yake, anazungumza isipokuwa ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wanajipanga mpaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala atawauliza, na wakati yeye akijua, mbona vipi, mbona mmejipanga hapa? Akasema kwamba kuna waja wako Wanakutaja.
Wanakutaja.
Nini wanahitaji? Wanahitaji radhi zako Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio.
Na kitu gani ambacho ni waepushe nacho? Wanasema waepushe nacho na moto.
Unajua kuna ufahamu ambapo bado mimi najaribu kuvuta ili niweze kufahamu hasa yale mambo ambayo natakikana kuweza kuyatenda nikiwa katika itikafu, labda ni ibada fulani, ibada fulani, ibada fulani. Hizi ndizo ambazo mimi zitaweza kuniendesha katika kikao changu kizima cha kuweza kukaa katika itikafu. Hichi ndicho ambacho nakikusudia, lakini kwanza kabla hatujaingia huko, kwanza tupate mapumziko. Alafu tutarudi tena katika nukta hii ya kuweza kufahamu zaidi.
Basi inshallah.
Mtazamaji wa Africa TV, karibu sana kwa kukupatia wewe mapumziko ili kuweza kujipatia istiraha kidogo, na inshallah tutarudi tena baada ya muda mchache.
Ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Asam Oil ni watoaji wa huduma ya mafuta mlango kwa mlango ndani ya Dar es Salaam kwa shughuli mbalimbali popote ulipo. Ukiwa unatumia jenereta kwa shughuli zako kwenye majumba, apartment, hospitali, shule, ofisi, viwanda na chochote kinachohusika na diesel, tafadhali wasiliana nasi na tutakupa bei ya punguzo pamoja na kukufikishia kwa muda mfupi na haraka zaidi. Fika ofisini kwetu Kariakoo, mtaa wa Morogoro na Sikukuu, au unaweza kuwasiliana nasi kwa simu nambari jumlisha 255 774 666 666 au jumlisha 255 682 2006 00. Asam Oil, jaribu nasi uone tofauti yako na wao.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Kwa sehemu yetu ya pili, mtazamaji wa Africa TV, karibu tena ili kuweza kuendelea na sehemu hii katika mada ya kuzungumza na harakati za maisha, na tupo katika kifungu hichi cha kufahamisha namna gani itikafu inatakikana kuweza kufanyika na kutendeka katika mazingira ambayo upo, na hasa katika mazingira ambayo tumeyazungumzia katika sehemu ya mwanzo ni msikiti na wala sio sehemu nyingine kabisa kuweza kukaa katika itikafu. Lakini ni vitu gani vingine ambavyo unahitajika kuweza kuvijua? Basi endelea kuwa nami katika kipindi hichi na hadi pale mwisho ambapo tutafikia katika kuizungumza mada hii. Tulikuja katika ile nukta ya vitu ambavyo unatakikana kuweza kuvitenda, yani kiutaratibu hasa. Ni mimi kama mimi natoka naenda itikafu, nikifika itikafu nitafanya kitu gani na gani na gani na gani ambavyo hivi vinahitajika kutendwa.
Hakuna kwamba kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam haya mambo ya watu kwenda msikitini, watu kwa wanatengeneza swala zao kwamba kuna swalatu hii, kuna swalatu hii, kuna swalatu hii na swala msikitini. Kitu chochote ili ukilete unahitaji kuwepo na dalili kwamba kilifanyika kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kuweka utaratibu, nyinyi kama nyinyi mumeamua kukaa itikafu, la bas, ila musiitakidi kwamba hii ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba kwa utaratibu huu ni sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nyinyi mnaika utaratibu, muda huu tunasoma Qur'ani na tadaras fi mabainana, yani tunasoma wenyewe Qur'ani, na mnaika utaratibu, baada ya hapa tunafanya adhkari, lakini adhkari zina Zina utaratibu wake na uslubu wake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifa, alafu baadaye anaendeleaje? Waduna aljahra min alqawli bilghuduwi wal asal, yani kwamba mkumbuke Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya nafsi yako, unaona, kwa unyenyekevu zaidi na kwa kumuogopa. Waduna aljahra min alqawli, na bila kudhihirisha kwa kauli. Duna aljahra min alqawli nini anamaanisha? Kwamba usitoe sauti wakati wa dhikri. Kwa hiyo kama watu wanakusanyika ndani ya misikiti halafu wanafanya dhikri, ikawa wanafanya dhikri kwa sauti na vitu vingine, huu si utaratibu ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameuleta. Allahumma kwamba kuje na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ije ifute hii aya, kwa sababu kati watu ambao wanasoma ulumul Qur'an wanajua kwamba Qur'an inaweza kufuta hadithi na hadithi inaweza kufuta Qur'an. Kwa hiyo kama hakuna dalili hiyo, basi huu ndio utaratibu ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametuletea kwamba kila mtu afanye dhikri zake mwenyewe. Sasa watu wanapokuwa wanafanya adhkari kwa pamoja kwa sauti na vitu vingine, huo ni utaratibu ambao Allah subhanahu wa ta'ala mwenye dini yake hajauleta.
Ni muda gani husika ambao watu labda wauzingatie ili kuweza kuingia katika itikafu?
Itikafu haina muda maalum, ila kuwa itikafu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani katika makumi ya mwisho ndio ni bora zaidi, lakini haina muda maalum. Wewe unapoingia katika msikiti tu, yani hata iwe ni saa, iwe ni mwezi, iwe ni masaa matano, kama hakuna muda maalum yani.
Lakini katika mazingira mengine utaona watu wanaingia msikitini labda saa 4 usiku, saa 7, saa 8.
La hadda li aqal.
Hii muda huu vipi?
Wanajua mambo ya maisha. Nakuta mtu mwingine anahangaika mchana kutwa ili usiku apate muda wa kukaa itikafu.
Ndio.
Kwa hiyo anarudi anakwenda naftari nyumbani kwake, akishamaliza kuftari ndo anakwenda msikitini. Kwa hiyo hakuna tatizo.
Na kuna idadi fulani labda ya watu ikamilike ndio ifanyike itikafu.
Hakuna idadi maalumu kwamba idadi hii ikikamilika ndio itikafu inakuwa. Maana watu wengine wanaweza kwambia mbona nyinyi mnakwenda itikafu mmekaa watu wanne watano. Hakuna tatizo wala hakuna idadi maalum. Unaweza ukawa wewe uko peke yako kwenye msikiti na itikafu yako ikawa iko sawa, kwa sababu muda mwingine unaingia msikitini hakuna mtu. Kwa hiyo je, kama hakuna mtu, kwa hiyo wewe ikuzuie wewe kufanya itikafu?
Kuna sheria zozote za kuzingatia kuingia katika itikafu?
Yani mambo ya kuzingatia. Mambo ya kuzingatia katika itikafu ni kuacha masuala ya kidunia. Ukiwa uko msikitini usizungumze masuala, lengo kwamba unayahama maisha ya nje unakuja msikitini. Kwa hiyo ukishakuwa msikitini tena usikae ukawa unazungumza masuala ya kidunia, eti mtu akakupigia simu mkaanza kuzungumza masuala yenu ya kimaisha. Kama sisi, kama una simu usiizime kabisa. Maana mtu mwingine anaweza kumkuta yuko itikafu, halafu mtu huyo huyo anashiriki katika mitandao yote ya kijamii. Facebook yupo, WhatsApp yupo, sijui Insta, sijui na vitu vingine vijana anajua zaidi. Unakuta mtu huyo yupo katika mitandao yote ya kijamii. Katika WhatsApp ana magrupu yake kibao, ana magrupu la michezo, ana grupu pengine mfano kama ni mbunge ana grupu la wabunge, ana grupu hili. Sasa unakuta ile lengo la itikafu hali, maana yake kimwili ndio watu umetengana nao, lakini kiroho huko msikitini kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo kuna mambo muhimu ya kuzingatia kwamba uachane kabisa na yale mambo ya nje. Ama vitu vingine vya dharura, kama uko itikafu unaweza kumpigia mtu simu akuletee chakula, lakini usinunue chakula. Yaani kumpigia simu mtu kwamba tupatane, kwamba niletee chakula kwa bei fulani, hiyo ni masuala ya kibiashara na biashara ni haramu msikitini, illa inda al-idtirar, isipokuwa ndio ikishabidi huna mtu yoyote mwingine wa kukuletea wewe chakula isipokuwa mtu mfanyabiashara.
Yani katika masuala ya kibiashara.
Unaweza kumpigia simu kwamba la basa bihi, lakini haipendezi kufanya hivyo.
Kwa hiyo katika muda wa kufanya itikafu, turudie tena pale kidogo, muda wa kufanya itikafu uweze ukaingia msikitini dakika moja kufanya itikafu, au pengine ukajipangia siku 10, 20.
au ni muda hasa ni upi? Au hakuna muda maalum?
Hakuna muda maalum, hakuna muda maalum. Muda wowote katika itikafu unaweza ukafanya itikafu.
Ndio. Lakini sasa tukaangalie huu ulazima wa itikafu. Kuna ulazima wote kukaa itikafu?
Ulazima? Si lazima, itikafu ni sunna. Kwa hiyo sio wajibu. Yaani kama wewe mke wako anaumwa eti umwache mkeo uende itikafu. Kaa na mkeo nadhani.
Kwa hiyo si lazima kukaa itikafu, lakini tukizingatia mwezi mtukufu wa Ramadhani na vitu ambavyo
Lakini ni vitu ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuviacha. Kwa hiyo kama Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kigezo chema na tunataka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuacha kukaa itikafu katika kumi la mwisho la Ramadhan, na mwisho kabisa wa maisha yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa kuanzia baada ya mwezi 10, manake alikaa siku 20. Kwa hiyo ni jambo muhimu sana kama huna vitu vingine ambavyo vinakuzuia wewe
Na tumegusa katika misikiti tukasema kuwa itikafu hasa kufanyika kwake inafanyika katika misikiti. Kuna duniani, yani tunazungumzia duniani, kuna misikiti ambayo ni bora duniani. Tunaangalia msikiti wa Maka, tunaangalia na msikiti wa Madina na mengineo, inawezekana ikawa iko bora. Je, kuna utofauti gani wa misikiti hii kukaa katika itikafu ukiwa kule na misikiti hii mengine ya nje ambayo si Maka wala Madina? Kuna utofauti gani? Na je, kuna haja ya mtu kutoka labda kuenda katika misikiti hii kwa ajili ya kufanya itikafu, au kujitoa mtu katika mazingira yake ya kawaida akajifananisha na misikiti mengine? Kwa mfano, nikitoka hapa pengine kutoka hapa mpaka hapa msikiti wa fulani ni bora zaidi, kwa hiyo nikatoka nikafananisha msikiti huu kama misikiti mingine. Je, kuna haja yote ya kufanya hivi?
Haja ipo, kwa sababu tunaacha muhimu tunakwenda chenye muhimu zaidi, tunaacha bora tunakwenda kwenye bora zaidi, lakini pale ambapo kuna uwezo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala vile ambavyo mnaweza. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, Allah hailazimishi nafsi isipokuwa pale ambapo inaweza. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelekeza kwamba misikiti bora kufanya itikafu ni albaitul nini Haramul Makki, msikiti wa Makka, halafu wa Madina, halafu Masjid al-Aqsa. Lakini pale ambapo unaona kwamba msikiti wa Makka umejaa, basi unaweza ukenda katika msikiti wa Madina na ukafanya katika Masjid al-Aqsa. Hii ni misikiti bora. Ama wewe kwamba kuna ulazima, watu wengine wana maswali haya yanakuja sana, kuna ulazima, unaona kwamba je, kuna ulazima wa kufanya itikafu katika Masjid Jamia, yani msikiti wa Ijumaa kama vile, na misikiti vidogo vidogo havifai kufanya itikafu. Hii sio lazima. Mtu anakaa itikafu katika msikiti anaupenda yeye na anautaka.
Ndiyo.
Nimependa kukaa, isipokuwa tu ukijiweka nadhiri kwamba nitakaa katika msikiti fulani, lazima nadhiri yako uitekeleze tu. Ikija ikitokezea kwamba uwezo huna, basi
Je, kuna haja ya kubadili msikiti labda umeshatiania kukaa katika
ushatia. Kuna kutiania na kuweka nadhiri, vitu viwili tofauti. Ukitiania nia si unaibatilisha muda wote kuanzia, yani kwamba mimi natia nia ya kufanya hivi, lakini sitaki tena, unatoka katika nia. Nadhiri ndo lazima utekeleze, kwa sababu nadhiri ni ibada.
kutekeleza?
Kwa hiyo ukitia nadhiri ya kusali msikiti ya kufanya itikafu katika msikiti fulani, ukataka kuubadilisha sasa ule msikiti uende katika msikiti mwingine, pale ambapo inabidi, basi inabidi ufanye hivyo hata kama umetia nadhiri. Kama msikiti hauna usalama, ushaona, unaweza ukatoka ukaenda katika msikiti mwingine, wala basa alai. Lakini pia kuna kadhia nyingine, mfano uko msikitini umefanya itikafu. Sasa ndani ya itikafu msikiti hauna vyoo. Je, yapo hayo maswali yanaulizwa, je, kwamba mtu ujilazimishe utafute pahali ujifiche chifiche, au unaweza ukenda msikiti mwingine au pote?
Maulama katika hili kwamba fatwa yao kubwa kwamba unaweza ukaenda msikiti mwingine au hata nyumbani kwako ukenda, lakini utafute sehemu munasibu ya kutekeleza haja zako, kuoga na vitu vingine.
Hebu tupatie nia hasa ambayo inatamkwa kuweza kuingia katika itikafu.
Hakuna nia ambayo inatamkwa au nia mahaluha alqalb, na maulama wamekhtalifiana katika nia. Sisi katika madhehebu ya Imam Shafi baadhi yetu, yani baadhi ya maulama wanasema kwamba watalaffudh bihi wajib, kusema kwamba nanuia itikafu, lakini jumhurul ulama nia sio lazima uitamke, nia ni sehemu yake moyoni.
Ndio.
Kwa hiyo ndani ya moyo, yani wewe ukisha unanuia tu ndani ya moyo kwamba sasa hivi nataka kuingia katika itikafu.
Tukizingatia labda uko katika mazingira ya itikafu na mathalan wewe uko katika msikiti fulani na mimi niko katika msikiti fulani, je, nina nafasi ya kuweza kujichukua kwa ajili ya kuja kukutembelea labda kuangalia unafanya vipi au kutembeleana
Katika itikafu hakuna masuala ya kutembeleana ili iweje yani.
kuangalia labda ibada zako unafanya nini?
Hakuna masuala hayo, maanake ni kushughulishana tu. Katika itikafu sisi tunafanya i'tizalu nas, unaona? Lakini ziara maana yake ni jamu nas wa jamu almawadda baina alikhwa. Na katika ziara lazima mtazungumza mazungumzo ambayo yatawatoa katika itikafu. Kwa nini hizi ziara watu msifa? Kuna muda baada ya itikafu hapa kuna muda wa Idi wa kufanya ziara. Kwa hiyo kama wewe uko katika msikiti mwingine, endelea tu na itikafu yako na mimi niendelee na itikafu yangu bila kuonana.
Ndio. Bila kuonana. Ndio. Na kabla
Si haram. Sema si haram. Lakini ukiondoka, manake ukitoka wewe umeharibu itikafu yako, manake itikafu yako ushaivunja, uje ufanye tajdidu nia.
kwa hiyo ukitoka msikitini tu kwa
Ukitoka katika madhanu sehemu ambayo ni ya msikiti ushaharibu itikafu yako, isipokuwa uwe na dharura muhimu kama kwenda chooni na vitu vingine.
itikafu tayari imeharibika. Ndio. Sasa hebu tuangalie katika vitu ambavyo vinajenga itikafu na vitu ambavyo vinaiharibu itikafu. Hebu tuangalie.
Yani vitu ambavyo vinajenga itikafu ni ibada na kumkaribia zaidi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vitu ambavyo ni nawaqidh al-itikafu, kitu cha kwanza ni kumuingilia mkeo.
Mbona natatizika ukiwa katika msikitini hao? Sababu yuko msikitini huyo.
Hatusemi kwamba mtu uko katika itikafu ya siku 10, umesema unapenda itikafu ya siku 10, ukarudi nyumbani mkeo akakuita ghafla kwamba mtoto huku anaumwa sana, ukatoka ukaenda kumwangalia mtoto, ukarudi msikitini bado katika itikafu, kwamba anta mudhtar an ta'mala dhalik, kwamba wewe unalazimika kufanya lile jambo.
Ndio. Ndio.
Sasa ukaenda kule, ukaenda kwa lile na ukaenda kwa mengine, basi hapa itikafu yako ushaiharibu.
Ndio.
Kwa hiyo kama mtu ambaye alikuwa anapata fadhila za kukaa itikafu siku 10 mfululizo, hupati tena itikafu za kukaa siku 10 mfululizo, na unakuwa uko nje ya itikafu. Kwa hiyo kumuingilia mkeo unatoka katika itikafu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid, wala msikutane nao mkutano wa face to face mubashara, wakati nyinyi mko katika misikiti, katika itikafu misikitini haifai. Na msikitini haifai kufanya kukutana na mkeo, maana yake obvious hapa umetoka msikitini kwa dharura. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho kinakutoa katika itikafu, na kutoka ndani ya msikiti bila dharura maalum, bila haja maalum, ukatoka tu kaenda katika mambo yako, unatoka katika itikafu. Lakini pia aliyadhu billah, kwamba tunajikinga na Allah na hili jambo la mwisho nalolitamka ni kutoka katika Uislamu, ukaritadi, unatoka moja kwa moja katika Uislamu, katika itikafu.
Katika Uislamu.
Na sio ni muhbitun li jamii al-a'mal, ar-ridda muhbitun li jamii al-a'mal. Ridda yani kuritadi inaangusha amali zote. Kwa hiyo si itikafu peke yake. Kwa hiyo itikafu ni miongoni mwa amali ambazo zinaharibiwa na kuritadi.
Ndio. Ikiwa sasa utalazimika, turudi katika vitu ambavyo vinaharibu itikafu kama hivyo tulivyozungumza na tumetaja katika masuala ya wewe kuitwa na mke wako. Ikiwa sasa utalazimika kufanya hivyo, je, una nafasi ya kumwacha mke wako na kuendelea katika itikafu yako au ni vipi hapa?
Kulazimika vipi? Msherehesha kidogo.
Mathalan ukapigiwa simu mathalan, uko kama wewe tayari umeshaoa, ukaingia katika itikafu, lakini sasa mke wako akakuhitaji yeye kama yeye,
Akakuhitaji mule pamoja, akakuhitaji.
kukihitaji kimwili tuseme hivyo
Okay, ni kuwa wazi kidogo. Ndio tukasema kwamba mtu ukitoka, halafu pia tuwaambie kina mama tu watu watuonee huruma tunapokuwa katika itikafu, kidogo watu wache katika kipindi hichi, tuachane na masuala ya kidunia. Kama mtoto anaumwa mtoto, kama ami zake wengine hawako katika itikafu na watu ambao wanaweza kumshughulikia yule mtoto, wapigiwe simu, mimi niachwe niwe katika itikafu, labda hali iwe ambayo mimi nahitajika, lazima niende.
Ndio.
Kwa hiyo muda mwingine mimi ile kuwepo na pengine siku 4 siku 5 hatujaonana, niko mwisho mwisho, ikapelekea ile kuonana, mkachekeana, mkeo kapendeza, pengine hata sio yeye, wewe mwenyewe tu. Kwa hiyo ikifikia hiyo hali, basi aula zaidi kulimaliza lile kuliko kuondoka pale ukiwa una matamanio.
Na utahesabika uko kwenye itikafu.
Huhesabiki katika itikafu. Unatoka kwenye itikafu, inabidi ufanye tajdidu nia.
Katika hali hiyo unapaswa kuacha yani
Yani hulazimiki kuacha, na aula zaidi ni kulitekeleza lile jambo, kwa sababu ikifikia mfano muda wa swala wa Ijumaa, sala ya Ijumaa inaendelea, unataka kutoka, lakini mke wako akakuzuia akakwambia mimi hali yangu sio nzuri, basi mtekelezee mkeo, alafu nenda kaswali Ijumaa kama muda utakuwa bado upo. Kama muda haupo utakuwa maafun, utaswali swala ya dhuhuri. Lakini wanawake hili swala watuonee huruma na watuache tuendelee na ibada. Baada ya hayo masuala mengine ya kidunia yataendelea.
Ndio. Na labda kwa ujumla, hebu tupatie faida ambazo zinahitajika kuweza kuingia katika itikafu, na iwapo mtu ataacha kuingia katika itikafu, hasara yake ni nini?
Faida ni nyingi sana. Faida kwanza, kama tulivyozungumza hapo awali kwamba tulizungumza kwamba miongoni mwa faida ambazo mtu anazipata za itikafu ni fawaid jasadia ruhia, kwamba unaachana na yale masuala. Kuna mtu anasema mimi siwezi kuachana na WhatsApp, siwezi kuachana na Facebook, siwezi kuachana na kitu gani.
Atapataje taarifa? Atapataje taarifa?
Taarifa ndani ya itikafu sisi lengo ni kuachana na hizi taarifa. Taarifa za yanotokezea nje. Yani siwezi, yani mtu kwamba yuko addicted na Facebook, inabidi ifanye hivyo, kate mawasiliano kabisa na masuala ya nje.
Yani akate mawasiliano kabisa.
Kwa faida unazozipata kwanza ni time management. Unaona? Ulikuwa huwezi, uko addicted na Facebook na WhatsApp na mitandao mingine ya kijamii.
Ndio.
Sasa kwamba kumbe inawezekana kuachana na WhatsApp, kwamba kumbe inawezekana kuingia WhatsApp kwa ajili ya kujibu message na kuwasiliana na watu wa muhimu. Mtu muda mwingine anafungua WhatsApp anasubiri message iingie, au yeye anatafuta ngoja nitafute mtu mwingine wote niwasiliane naye. Kwa hiyo this is not time management. Unaona kwamba you cannot manage your time on this way. Inabidi ujipange vizuri katika muda wako. Kwa hiyo katika kitu ambacho inakujalia ni kwamba ni idaratul waqt, time management, kupanga muda wako vizuri. Kitu chengine kwamba inakupunguzia ile kuzungumza masuala ya kipuuzi. Unajua unapotoka katika itikafu, unavorudi nyumbani, unarudi ukiwa mtu mwingine. Sasa jengine tu unapaswa wewe maisha ulioishi ndani ya itikafu ujitahidi maisha yale uyatekeleze nje ya itikafu.
Ndio.
Kwamba ulikuwa huzungumzi mazungumzo ya kipumbavu, huzungumzi mazungumzo okay, obvious mazungumzo ya kidunia unaweza ukazungumza, lakini usikithirishe. Isiwe wewe kwamba kila muda wewe huna kheri hata moja ambayo unaizungumza. Tukithirishe mazungumzo ya kheri na mazungumzo ya kujenga zaidi kuliko mazungumzo ya kipumbavu ambayo hayajengi, hayatengenezi zaidi ya kupoteza muda. Kwa hiyo faida kubwa unayoipata ni time management katika itikafu.
Kwa hasara labda kwa mtu ambaye hakuingia katika itikafu au hajawahi kukaa itikafu, hasara yake labda ni nini?
Mtu asikaa katika itikafu na hakaa katika itikafu ataendelea na balaa zake. Hasara yake kwamba ataendelea na balaa zake nyingine. Maana yake kama alikuwa ni mtu wa kupoteza muda, kwamba ataendelea vile vile.
Kupoteza muda.
Zile faida ambazo atakuwa hazipati, maana yake kukosa faida ambazo ulipaswa uzipate, hii ni hasara. Yani mtu mwingine anasema, yani kule sehemu ambapo watu wanagaiwa hela, mfano Sasa wewe ukasema mimi siendi. Unaona, mtu mwingine anasema sipati hasara yote. Ile wewe kuzikosa zile pesa ni hasara umepata. Unaona? Labda useme kwamba pesa zile watu kule wanagombania to save your dignity. Unaona? Hapo ni kitu chengine, kusave ule heshima yako na utu wako. Hiyo ni faida nyingine ambayo umeipata, na kila kitu kina side effect, it is an advantage na disadvantage. Kwa hiyo hasara zake kwamba unakosa faida ambazo ilibidi wewe uzipate.
Usipate. Na tukiangalia itikafu kulinganisha na mwezi mtukufu wa Ramadhani na kulinganisha na miezi mingine, hivi kuna tofauti gani labda ambayo inajitokeza kwa mtu ambaye anakaa itikafu katika miezi ya kawaida na mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhan zipo na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikaa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, na itikafu iko katika muda wote, yani siku zote. Lakini kuna watu sasa hivi wanasema madamu itikafu ni muda wote, wanaanza kuleta takhsisi zao, yukhassisu al-i'tikaf fi yawmi Arafa. Mtu anasema katika yawmi Arafa mimi nakaa i'tikafu, kuamkia Arafa nakaa i'tikafu.
Kwa hiyo itikafu ni Ramadhani tu.
I'tikafu ni siku zote, lakini an tukhassisa yawman ma la budda min dalilin, yani kukhasisisha, yani kutengeneza siku maalumu kwamba sasa, yani mfano kama sisi tunakaa maalumu kabisa katika kumi la mwisho tunakaa i'tikafu, japo ni muda wote.
Ndio.
Mtu mwingine kwamba ikija Arafa anakaa i'tikafu katika siku ya Arafa, siku ile tu kuweka takhsis hii lazima ipatikane dalili, lakini vinginevyo ile ni uzushi ambao nadhani tunafahamiana, yani kwamba ni uzushi ambao unataka kuuleta.
Ndio.
Kwa hiyo kuihusisha siku maalumu ni makosa, lakini itikafu ipo muda wote, lakini kuhusisha siku maalumu na muda maalumu lazima ipatikane dalili, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akahusisha kwamba, yani akaeka takhsisi kabisa siku maalumu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Wa Ramadhani. Kwa hiyo itikafu hasa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Itikafu ni muda wote hususan katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Aiwa. Ndio. Wa Ramadhani. Hebu tuangalie, unajua tuna katika maeneo mengine ambayo tunaishi tunawakuta wanaume wanaenda sana katika maeneo ya itikafu, lakini tunawakuta wanawake wanadhoofika kidogo. Hebu ni kitu gani ambacho tutaweza kuwashajihisha kuweza
Ni dhana potofu baadhi ya watu kwamba kuna watu najua wanaitakidi kwamba eti mwanamke hafai kuingia msikitini. Kuna baadhi ya msikiti, sitaki niwataje, kuna baadhi ya watu kwamba wanaitakidi kwamba wanawake hawafai kwenda msikitini, sijui wana vitu vingi, sijui wanakupatwa na hedhi, wanapata. Akipatwa na hedhi ataondoka msikitini, na katika vitu na waqid wa itikafu ni kupatwa na hedhi. Kwa hiyo akipatwa na hedhi anaondoka msikitini.
msikitini?
Kwa hiyo na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimwamsha Bi Aisha kwenda itikafu na Bi Aisha akiwaamsha watu wake. Sasa wewe unaposema kwamba msikitini haifai msikiti kusali na wanawake, utuambie Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akimwamsha Bibi Aisha waende msikitini kufanya itikafu, alikuwa akimweka wapi Bibi Aisha? Lakini hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikaa itikafu yeye na watu wake ndani ya msikiti. Na itikafu Allah subhanahu wa ta'ala anasema antum aakifuna fil masajid. Itikafu ni katika msikiti. Mwisho kabisa, kabla hatujamaliza, kuna shubha ambayo watu wengi wanayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema msikusudie misikiti kukaa isipokuwa misikiti mitatu tu, kwamba msikiti wa Makka, wa Madina na Masjid al-Aqsa.
Mitatu.
Je, kuna dalili ya moja kwa moja Mtume sallallahu alaihi wasallam hii kwamba ina mlango wake tukuja kuizungumza, lakini ila kwamba la tashuddu rihal, kwamba hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuikusudia moja kwa moja kwa ziara na vitu vingine, ziara kama ile kama mtu kwenda umra, kuzuru kama hivi. Lakini ndani ya i'tikaf Allah subhanahu wa ta'ala amesema wa antum aakifuna fil masajid, masajid ismun jami'un shamil. Kwa hiyo ni msikiti wowote mtu atakayeleta takhsis ya i'tikaf fi masajidi thalatha, katika kufanya takhsis katika masajidi thalatha, la budda min dalil, lazima kuwe na dalili. Ukitaka kusema kwamba misikiti mitatu tu ndio ya i'tikaf, lazima uje na dalili, wa ila
Ndio ya itikafu. Yaani misikiti mingine haifai yani kukaa itikafu.
Watu wengine wanaitakidi hivyo. Wa illa falyabqa ma kana ala ma kana, kwamba iache iwe kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amesema kwamba wa antum aakifuna fil masajid, kwamba nyinyi mkiwa mweka itikafu katika misikiti na msikiti ni sehemu yote ambapo Allah subhanahu wa ta'ala anaabudu.
Ndio. Nini ushauri wako labda kwa, nakupa nusu dakika ili tuweze kumalizia kwa ujumla
Ushauri wangu kwamba tujitahidi inshallah,
inshallah.
watu ambao waingie katika itikafu, na sio lazima iwe ni siku 10 tu, watu waende kazini, wakirudi watakwenda katika itikafu.
Waingie katika masuala ya itikafu. Shukran sana kwa kuweza kutufahamisha na kutupa ujumbe huu kabisa, kuweza kuzungumzia mada hii na ufahamu mbalimbali ambao tumeupata katika itikafu. Mtazamaji wa Africa TV, kwa mpaka hapo utakuwa umefuata kitu cha kuweza kukusaidia katika kujiandaa na wewe kujitoa, kama ni leo siku baada ya kitu kama hicho, kuingia katika masuala ya itikafu na wewe kujipatia zile khairati za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa mpaka hapa tutakuwa tumefika mwisho wa kipindi chetu, na tukutane tena katika siku au kesho insha Allah panapo majaliwa. Wa ila liqa.